Watoto wa Mungu, siku ya leo niko na mama ambaye yuko na mtoto wake ambaye atakuwa anaelezea historia kuhusu mtoto wake ambaye ndio huyu Harriet ambaye alikuwa na yeye kuzimu, sasa ametoka. Lakini mama Upendo, unaweza kutuelezea historia fupi ya mtoto?
Be, ndio naweza kuielezea.
Tuelezee basi.
Harriet amezaliwa mwaka 2001. Nilimlea katika mazingira tu ya kawaida, tuseme pasipo kumjua Mungu. Pasipo kumjua Mungu. Baada alianza shule darasa la kwanza kawaida mpaka akafika darasa la 4. Kuanzia darasa la 4 kukaanza kuwa kuna matatizo ya tuseme, anaweza akaja akaingia tu ndani asisalimie mzazi, akafika ukimuuliza akusemesha na kuangalia tu.
Ndio.
Sikio nilijaribu kama kumwadhibu, ameingia ndani bila kupiga hodi. Ile kumwadhibu nikampiga, yani nilikuwa na biashara chapati, nikampiga na msukumio wa chapati. Pale pale akapoteza fahamu, akaangukia jiko. Nikamtoa nje. Baadaye watu wakanipa msaada, akapata fahamu. Alipata fahamu, alipopata fahamu akaenda shuleni kawaida. Tukaendelea na yale maisha, mtoto akawa haeleweki kabisa.
Kuanzia darasa la 4.
Kuanzia darasa la 4. Alipofika darasa la 6, yani ndo akawa ni mtoto ambao unaweza hata kuongea naye akakuitikia haya, lakini asifanye kitu chochote, kwa sababu mtoto wa kike anatakiwa afanye kazi zote za nyumbani. Yeye akawa hayupo hivyo kabisa, hafanyi, ni mkorofi. Kafika mahali sasa nikasema, mtoto labda kuna shida ya mizimu ya kwao, sababu kwao sipafahamu wala sijui, yani familia, mazingira ya kwao. Babake alimwacha akiwa na miezi 3. Nilikaa na mtoto kufika darasa la 6 lile sasa ndo akaanza anatoka shuleni, anaenda shuleni asubuhi. Ikifika saa 3 anajua mimi nimeshaondoka, nimeenda kwenye mihangaiko yangu, anarudi nyumbani, anakuja analala mpaka saa 8 kamili. Wenzake sasa wanatoka shule, na yeye anaamka anaondoka kama vile alikuwa yuko shuleni. Sasa majirani wakanieleza, nikaona kama ni waongo, kwa sababu nikiangalia madaftari yameandikwa, yamesahihishwa kabisa, hakuna itilafu yoyote.
Kabisa.
Lile swala sikulifuatilia kwa muda huo. Alipofika darasa la 7, kuna jirani yetu alikuja alihamia pale mahali tunaishi sasa. Siku hiyo akaniambia, Mama Musa, huyu mtoto haendi shule, akitoka shuleni break ya kwanza chooni, akae huko kama lisaa, akitoka chooni anakuja anaingia ndani analala moja kwa moja mpaka saa 8. Mwangalie binti, aidha akawa ni mjamzito au akawa na matatizo. Si unajua sasa hivi watoto wanachukuliwa. Nikamwambia huyu binti ni bado mdogo, hajakua. Kwa hiyo ngoja tu nitamwangalia. Kwa kweli lile swala linikazania kama siku 3 nzima. Sasa mimi nilikuwa mtu akinieleza swala juu ya huyu binti, yani naumia, alafu naona watu ni wabaya, ni kwamba tu hawampendi mtoto wangu. Nachukia sana. Baadaye nikaona hapana, ngoja nichunguze. Siku nilienda niliomba ruhusa kazini, nikarudi saa 4 nyumbani. Kurudi nikafungua mlango, sababu mlango ulikuwa ni wa kufunga kwa ndani. Nikafungua mlango, nilipofungua mlango nikamkuta binti kalala kitandani kajifunika kabisa.
Asubuhi ameaga ameenda shule.
Na chai amekunywa na ameenda shule na hela ya kula nimempa. Amejifunika kabisa. Nikamuita pale, ita ita haitiki. Sasa baada ya muda wakaniambia muache, kama umeomba ruhusa kazini, muache, ataamka ule muda anayeamkaga. Kweli ilipofika saa 8.
Ambao muda majirani wanajua ni saa 8.
Ule muda ulipofika saa 8 akakurupuka, ni kama vile kitu kimetolewa, yani mtu alikuwa amepoteza labda fahamu alafu sasa ndo ameshtuka. Kushtuka mimi nimekaa kwenye kochi na muangalia. Nikamwambia Harriet, hapa ndo shuleni? Akaniambia hapana mama. Nikamwambia hapa ni wapi? Akaniambia ni nyumbani. Kwa nini hujaenda shuleni? Mama, naomba nisamee. Nikamwambia hapana, mimi nakupeleka kwa mwalimu mkuu, kwa mwalimu Kileo, aende atajua jinsi atakavyokuadhibu. Akaniomba pale msamaha, mama naomba nisamee, sitarudia tena, nitaenda shuleni vizuri, sitaacha kwenda shule. Yaani mama ndo mwisho, naomba jamani usije ukanipeleka shuleni. Mimi nikamwambia sawa. Akanyanyuka na begi lake, sababu nilikuwa sikai naye, anakaa na mama yangu mdogo.
Akaenda kule anapokaa kwa bibi yake. Siku hiyo mimi roho iliniuma sana na nikatafsiri mengi. Basi tukawa katika kuongea na majirani zangu, akatokea wifi yake mmoja. Huyo alikuwa ni ndugu wa pale huyo mama Neema. Sasa alipotokea yule mama akafika akakuta ile story tunaongelea ya mtoto. Akaniambia ni yupi? Nikamwambia ni yule binti yangu. Akaniambia kwani yule mtoto ni wa kwako? Nikamwambia ndio. Akaniambia mbona mtoto ni mzuri alafu ana sura tofauti na wewe? Nikamwambia yule binti ni wangu. Hasa mbona hukai naye? Nikamwambia hapana, anakaga kwa bibi yake. Akaniambia unajua, lakini acha tu nisiongee. Nikamwambia sawa. Basi tulivyoishia hapo, kesho tukalala. Kesho asubuhi huyu akaja akaaga akaenda shuleni na mimi nikaenda kazini. Mchana nikarudi nyumbani siku mapema, ilikuwa kabla ya saa 9 nikarudi nyumbani. Nikamkuta nafika na yeye ndo anatoka kweli shuleni. Siku hiyo hakulala nyumbani. Anatoka shule, bahati nzuri na yule mama alikuwa yuko pale anaitwa Mama Ruti. Akamwangalia tu usoni. Huyu akamwambia, akawa anamuita Mama Neema, shangazi, shangazi naomba chakula maana huku mama amemaliza. Nikamwambia hamna, kuna chakula, sema hataki kula ugali, anajua tu umepika wali. Basi akatoa chakula, yani kitendo cha kukutanisha macho na yule mama. Huyu akakosa amani, akaondoka huyu. Yule mama akaniambia, Mama Harriet, nikaitika be, hivi mbona uso mwanao? Nikamwambia kwa nini? Akaniambia kwa hapo mbele kwenye uso ni kuna, yani amewekewa plastiki. Yani ni limdoli limevalishwa, yani amevalishwa sura ya mdoli, ni mdoli kabisa ule. Akaniambia sio mwanao. Nikamwambia kwani umemuonaje? Akasema hapana, mimi nimemuona kabisa. Nimemuona, sitataka kuambia nimemuonaje. Basi kutokea saa ile mimi nikajenga nini hofu. Nikawa nawaza mengi, nafikiria nitafanyaje, nikifikiria mimi kanisani siendi, naanzia wapi? Basi akanishauri niende kuna kanisa huko sehemu inaitwa Maua Uswahilini. Nikampeleka kule kanisani. Fikisha kule kanisani akaombewa, akawa tu anafunguka, anaongea tu maneno yani ambayo ni ya, kwa upande mwingine ni ya kuchonganisha ndugu. Anaongea, anaweza leo akasema fulani ndo nimekanifanya hivi, kesho atatamka hiki. Tulipambana pale, ikafika mahali mimi nikajikuta tu mwenyewe kwenye ile kanisa siendi, sijazuiliwa na mtu wala sikuwa na nini, nikajikuta siendi. Nikaacha, nikashauriwa mpeleke kwenye maombi sehemu fulani. Nikambeba nikampeleka. Saa ya maombi ilipofika kwa saa 6 alianguka. Walisema tu kuna maajenti wawili, mmoja yuko upande wa ngazi za juu na kuna mwingine yuko katikati. Huyu wa kwangu hapa katikati aliruka juu alafu akaanguka akalala chini.
Ambaye ndio Harriet.
Ndo Harriet sasa.
Baada ya kuanguka.
Baada ya kuanguka nilitafuta msaada lakini ulishindikana. Ikabidi nimtafute mwenzangu ambaye naye pia mtoto wake alianguka anisaidie kumbeba. Tukambeba wa kwake tukampeleka kwenye chumba cha kufanyiwa huduma, tukarudia na wa kwangu, tukawapeleka wote pale. Tulipowafikisha watu walikuwa wanaenda wanaombewa, mtu analetwa pale ambaye anaonekana ni ana mavazi mazuri, amependeza, anaenda kuna amependeza.
Ana mavazi mazuri, anapendeza.
Akifika pale kuna msalaba umewekwa mkubwa sana, ni msalaba mkubwa ambao umesimama. Kwa hiyo ukifika unaenda unapiga magoti pale kwenye ule msalaba. Kama mtu hajiwezi wanampigisha magoti, kwa hiyo anaombewa pale na watumishi, wakishamaliza anatoka. Basi sasa sisi wa kwetu hawa walilazwa chini. Ikafika mahali tu baadaye muda, maana ilikuwa ni saa 6. Ikafika saa 9 kamili huyu akaamka peke yake. Walivyomuona ameamka, wakaja wale wanayefanya usafi. Wakamwekea mikono pale, wakamwombea ombea, wakaniambia mama, unatakiwa ujitahidi uje kila siku ambazo ni za maombi hapa hii sehemu, usije ukafanya nini ukaacha kuja. Nikaenda nikamfuata mtumishi kabisa ambaye namsikia kwenye maredio kwenye nini, nikaenda nimuombe namba za simu ili nipate msaada. Niliomba zile namba za simu. Yaani kitendo mimi naomba namba za simu, wakaja wamama watatu ambao walivyofika pale nikaambiwa mama simama kwanza hapo pembeni kidogo. Nikasimama. Nikasubiri wale mama wamalize. Wale mama walipewa namba za simu, wakapewa email, Akamaliza, nikamfuata tena, nikamwambia mtumishi, naomba msaada wako, mtoto ananitesa sana.
Mhm. Mhm.
Yaani hapa japo ndio hivi ameanguka mpaka saa ngapi, yanatakiwa maombi.
Mm.
Akaniambia mama, unatakiwa ukanyage kwenye maombi kila siku inaitwa siku ya maombi.
Mhm.
Nikamwambia sawa, hamna shida. Nikatoka nikamkuta wa nje tena kule, nikamfuata.
Mm.
Nikamwambia mtumishi, na shida. Akaniambia shida gani? Nikamuelezea. Nilivyomuelezea akaniambia unatakiwa ukaonane na fulani. Lakini sasa mama, ngoja nikupe siku ambayo utampata siku nzuri.
Mm.
Nikaambia ndio, nipewe siku. Akaniambia njoo siku ya Ijumaa, kuna kuaga hakuna usumbufu, utampata.
Mhm. Mm.
Mimi pale pale uaga na tatizo moja, sijielewi yani. Nikafika mahali nikasema sasa kama kumuona mtumishi mpaka nipangiwe siku. Leo hii nimekuja nimepata nauli ya kubahatisha.
Mm.
Je, nikakosa Ijumaa hiyo nauli ya kuja nitafanyaje? Akaniambia mama, unatakiwa ukianza kutafuta huduma huo umejipanga na ujiandae vizuri ili mtoto wako apate uponyaji.
Mhm.
Na sio mtoto wako tu, pia na wewe na familia yako. Maana yani hapa Mungu amenionyesha yani kuna mtoto wako mwingine ana tatizo kubwa zaidi ya huyu.
Mhm.
Nikamwambia ndio, huyo ni kweli, lakini lilishaisha. Lilishaisha. Akaniambia halijaisha, ni kwamba lilipoa tu. Kwa hiyo unatakiwa aje afanyiwe huduma hapa, ule mtoto apone. Nikamwambia sawa, mimi nikaondoka. Kweli sikurudi tena yale maeneo.
Mhm.
Hapana, nikaacha.
Heri, tunakumbuka ulivyoanguka?
Ndio nakumbuka.
Na kwa nini ulianguka alafu ulipoanguka ilikuwaje alafu usiombewe wengine wakaweza kuombewa?
Unajua tukiwa katika maombi ambao watumishi wanakuwa sehemu tunakuwa nao kule chini wakati wanafanya maombi ili kuzuga, tunakuwa nao kuzimu ili kuzuga kwamba mtu asije akajua kwamba mko nao, lazima unakuwa unafanya kama umeanguka, lakini hawaruhusiwi kukuombea kama wewe ni mkubwa wao.
Mm. Mm. Kule chini wapi? Ehe.
Kwa hiyo mimi hawakuweza kuniombea, walikuwa wanajua muda fulani ukifika ndio nitaweza kuamka.
Aha. Kwa hiyo sasa mama umepata jibu
Ndiyo kweli hapo nimepata jibu kabisa.
na ulikuwa hujui jibu.
Nilikuwa sijui jibu kwa sababu hiyo siri nilikuwa siifahamu. Sasa nilitoka pale nikakutana na jirani, nikawa nimehama kwenye zile nyumba nilikuwa nakaa za kwanza, nikahamia sehemu moja inaitwa Sokoni Wani.
Mm. Mhm.
Pale nikakutana na jirani yangu. Jirani yangu akaniambia, Mama Musa, baada sasa ubinti kuzidisha vituko kule mahali alikuwa anaishi.
Mhm.
Maana hata kama ni mimi mwenyewe nilikaa naye kwa sababu yani nilikuwa naishi naye kwa sababu ni mtoto wangu.
Mm.
Nitampa nani? Wale waliokuwa wanakaa naye walimshindwa kwa vituko alivyokuwa anavifanya.
Mhm.
Ukimwangalia ni mpole, hata ukimwambia mtu yuko hivi hawezi kukubali.
Nasema unamsingizia.
Wanamsingizia. Basi.
Anaonekana hata hivi kwa sura yake unasingiziwa.
Yaani tena ukubali kabisa.
Hujui. Eh.
Nikaambia bwana binti tumemshindwa, Mama Musa, Mama Kiri, chukua mtoto wako, uchafu wako kaa naye, kwanza mpeleke kwenye maombi. Siku akipona akiwa mzima utanirudishia mtoto wangu.
Mm.
Nikamwambia sawa, kibaya cha kwangu nitakilea tu, kikiwa kizima utakichukua. Akaniambia ndio hivyo, nimeshakwambia mtoto alifukuzwa, yani sio kuambiwa nenda, alifukuzwa.
Mhm.
Akaambiwa kwenda fungashiwa kila kitu. Yani kesho nikitoka dukani nikirudi nyumbani nisikukute.
Mhm.
Mtoto na yeye akaondoka. Alivyotoka tu shule alikuta mimi nakaanga mihogo pale nje, akaniambia mama, mimi natangulia nyumbani. Akaondoka akatangulia nyumbani.
Mm.
Basi tukaendelea. Sasa yule mama ndo akanishauri, akaniambia sasa Mama Musa, una matatizo.
Mm.
Mmeo yuko magereza, mtoto ndio kafukuziwa kwako na bado amepigwa juzi mpaka mwenyewe unaona kila mahali kaumia. Sasa mimi nikwambie kitu, twende kuna kanisa liko Sombetini.
Mm. Mhm.
Pale huyu mtoto wako atafunguka.
Mhm.
Nikamwambia sawa. Kweli nilienda, tukafika, wiki ya kwanza, wiki ya pili tukaambiwa tujiandae kwenye ubatizo.
Mhm.
Maana bila kubatizwa mtoto hatafunguka. Tukaenda kwenye ubatizo, tulipelekwa huko, tukaambiwa tujiandae na pesa na nini. Nikaenda mimi nikajiandaa kwa sababu nataka uponyaji kwa mtoto wangu, mtoto wangu apone.
Huduma. Mm. Mm.
Nikaenda kwenye ile huduma, nikabatizwa, nikamaliza, tukarudi nyumbani.
Mm.
Mtumishi anakuja nyumbani vizuri, anatutembelea.
Mnaendeleaje? Mtoto yukoje? Na tunamuelezea. Na binti naye akawa anachangamka, anaenda kanisani. Katika wakati anaenda kanisani, sasa kila akiombewa lazima aanguke. Kuna mhubiri siku hiyo alitoka, ni Mkenya. Akawa anahubiri. Alikuja wiki ya kwanza alafu wiki ya pili kwenye hilo kanisa. Akawa anasema hapa kuna watu ambao hawataki kuipokea kweli ya Mungu. Hawa watu ni washirikina, ni wachawi, hata wanaombewa. Mtu unakaa kila siku ni wa kuwekewa mikono kichwani, mikono kichwani, mpaka siku vichwa vitaota upara kwa sababu ya kuwekewa mikono ya watu. Wewe unatakiwa ukiombewa leo, simama leo leo na uendelee kuitenda kazi ya Bwana. Sasa mimi kile kitu kikawa kinanichoma kwa sababu huyu mtoto ni wangu na ndo ana haya matatizo.
Na wewe si mchawi.
Na mimi sio mchawi wala sijui. Basi yule baba alipoongea mimi nikanyamaza. Akaja wiki ya pili, wiki ya tatu. Ile wiki ya tatu alipofika sasa, akasema jamani, leo kuna matangazo machache. Tangazo la kwanza, mchungaji anatakiwa aende akasomee uchungaji na ada yake ni shilingi 360,000. Anatakiwa alipiwe kwa muhula wa kwanza na muhula wa pili. Na wanayetakiwa kumlipia ni kina nani? Ni waumini wamlipie mchungaji akasome. Sasa mimi nikijiuliza hivi mtu aliyotumwa na Mungu, pale pale najiuliza swali mwenyewe. Aliyetumwa na Mungu hivi anasomeaga? Hapana. Nikasema mimi nilishajaribu kwenda kusomea uinjilisti ikashindikana, maana nilikosa pesa.
Wewe pia ulishajaribu?
Nilishajaribu kwenda kusomea uinjilisti, nimesoma sana Bible. Sasa nikakosa pesa kwa sababu ndio hivyo unaenda unalipa ada. Sasa mimi sina uwezo. Ukiambiwa kusaidiwa nakwambia hapana, utakuwa ulipe ada ndio upate uinjilisti, maana utakapopata uinjilisti na wewe utakuwa una fungu lako. Kwa hiyo litarudisha nini?
Una fungu lako. Kwa hiyo sasa ngoja.
Ndio.
Ndio hicho pesa. Kuna uinjilisti wa kusomea, uchungaji wa kusomea, uaskofu wa kusomea, utume wa kusomea, unabii wa kusomea. Hayo yote si ya Bwana Yesu. Ndio hizi huduma zinazoharibu kazi ya Mungu. Huduma ya Mungu ni Mungu anaweka ndani ya mtu mwenyewe. Endelea.
Basi sasa nilipokumbuka kule nyuma nikasema hapana. Mimi kwa kweli nikawa na sita, nikafikiwa mimi, watu wote wameshaandika majina, nilifikiwa mimi ya kuchangishwa hiyo pesa.
Majina ya nini?
Basi sasa walipoanza wakanifikishia mimi daftari, ilikuwa ni fomu, wakanifikishia. Nikaambiwa mama jaza, nikaambiwa mimi kwa kweli mimi na matatizo kwenye familia yangu, mume wangu yuko magereza. Sasa hiyo hela nitapata wapi? Wakaniambia hapana,
Ilikuwa ni hela ya nini?
kuna hela ya kulipa kodi ya nyumba ya mchungaji. Kila muumini anatoa shilingi 15,000.
Kwa muda gani?
Tumepewa wiki. Kama unaye hapo po unatoa, wako waliokuwa nazo walitoa, hata kama ni nusu unatoa. Aya, hela ya kumsomesha mchungaji ni shilingi 20,000 kwa kila muumini. Kuna kapu la mama mchungaji ambalo siku hiyo ilikuwa ni wanasema ni siku ya wamama duniani. Kwa hiyo mama duniani tunamwazimisha mama mchungaji. Kapu la tunampelekea zawadi.
Mwazimisha kwa kumpa sadaka. Hivi watu wanampaka sadaka mama mchungaji, wanampa Bwana Yesu.
Tukaambiwa kapu la mama mchungaji tukae wamama tujipange tujue tutafanyaje. Sasa mimi katika vyote vile nikaambia mimi sina uwezo wa kuandika hiyo hela. Akaniambia andika, Mungu atakupa, Mungu atafanya. Basi nikasema sababu Mungu atafanya, acha niandike maana najua sina. Nikaandika 15,000. Kwanza nilikuwa naandika 5,000, akaniambia hapana, andika 15,000, Mungu atafanya. Nikaandika 15,000.
Nalazimishwa.
Haya, kwenye kuja kwa mchungaji kwenda kulipiwa ada nikaandika shilingi 20,000. Hapo imekuwa 35.
30.
Nyumbani nalaza watoto na njaa, sina hata 10, hata sijui naenda kula nini. Nikawaza nikasema lakini hamna shida sababu ni kazi ya Mungu. Najua Mungu atanisaidia, atanipa. Nikaondoka, siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumapili, tukaenda nyumbani. Nilijitahidi kwa sababu ni aibu, wamama wenzako wote wametoa, wewe tu ndio utabaki katika kanisa zima. Nikabidi nijipambanie watoto wao wasinywe chai, nikanunua sukari kilo 1 na mnara wa sabuni. Nikapeleka, nikampa binti, nikamwambia ile eti peleka kanisani kwenye uwape, maana mimi leo sitaenda kanisani.
Jumapili inayofuata nikaenda kanisani. Nilipofika, wakati sasa mahubiri yanaendelea, mchungaji akapokea simu pale madhabahuni. Akaongea na simu, akamaliza, akakata simu.
Yaani madhabahuni anapokea simu.
Kabisa. Akaongea na simu akamaliza. Alipokata simu, akamwambia kuna kitu nimesahau, afu Mungu kanikumbusha. Fulani, hebu simama utaje majina watu waliolipa zile pesa kwa sababu zinatakiwa kwa haraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Tukaitika amen. Basi akasema hizo pesa zinahitajika kwa haraka. Mimi nikiangalia sijatoa hata shilingi. Akaanza akatajwa wa kwanza ametoa 5,000, wa pili katoa elfu kadhaa, mama fulani fulani fulani. Ikafikia kwangu, Pendo Nehemia hajalipa hata shilingi, anadaiwa. Mimi unajua nilikuwazika vibaya na nilikuwa na hasira. Nikamkaa chini nikaambia Mungu, hivi nimekuja kuzalilika, mimi bado na tabu na mateso, bado mtoto wangu ni mgonjwa, sijajua hapa ataishia wapi, alafu bado tena naambiwa nichange hiyo pesa. Nikasema sasa kanisani siji wala hawataniona. Binti akawa anaenda na wadogo zake. Siku hiyo akanipigia simu, halo, nikaitika, Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia amini, Bwana Yesu asifiwe. Mama, kwa nini hauji kanisani? Unajua lazima utafute uongo. Hey, nikatafuta uongo mtakatifu pale, nikamwelezea, akakubali. Basi alivyokubali nikamwambia basi nitakuja Jumapili. Wakati nimemwambia nitakuja Jumapili, nimekata simu, nikapigiwa simu. Mama Kiria, naomba uje na shida na wewe kubwa. Aliyenipigia ni mama yangu mdogo. Nikaenda nyumbani kwake. Kufika akaniambia, Mama Kiria, ni leo nimelala nimekuota. Nikamwambia umeniota kwa mazuri au kwa mabaya? Kama ni mambo ya kifo naomba usinihadisie, lakini kama ni ya neema nihadisie. Akaniambia hapana, sio mambo ya kifo. Mimi nimekuota lakini kuna kitu ambacho nataka nikwambie. Nikamwambia niambie. Akaniambia unajua katika kutafuta tafuta kwenye YouTube nimefungua nimekuta wahubiri wengi. Nikamwambia ndio hivyo nilimtamkia na nikataja na wengine. Akaniambia sio hao. Kuna ambao nimemkuta yuko Moshono. Anaitwa, nikamwambia kuna ambao yuko Moshono namfahamu anaitwa fulani. Akaniambia sio huyo. Nikamwambia anaitwa nani? Yaani tunafanya kubishana. Akaniambia anaitwa Nabii Hebron. Nikamwambia watu manabii, hivi nabii aliletwa nani? Kuna nani hapa sasa hivi? Manabii wote duniani ni wa uongo sasa hivi. Ni waizi, ni washirikina, ni wachawi. Tena watu ni wako kuzimu. Hata usiseme unaenda pale ni uongo matana, hutafanya nini? Hutapona. Akaniambia Mama Kiri, mimi nakwambia ukweli. Mimi kitu kimenigusa na nampeleke mtoto atapona. Utakuja kuniambia siku moja. Nikamwambia nikatafuta kisingizio nikamwambia sina nauli. Ni nauli tu anashika nauli na hela ya kula hiyo hapo. Nikamwambia asante, Mungu akubariki. Sijamwambia akubariki, nimwambia kweli kabisa Mungu akubariki. Akacheka. Mimi nikaondoka zangu. Basi yaani kwa utani, ndio maana unazaa watoto wote wana vichekesho tu. Nikaondoka zangu mimi nikaishia. Nikaenda nikamwambia Sara na ni Harriet, kuna kanisa fulani nimeambiwa liko Moshono. Hilo kanisa nimeambiwa tuende, Matana akaniambia twende. Akasema yes, hapo hapo twende mama, twende. Nikamwambia uendi tena huku Sombetini? Akaniambia achana na mafarasi hao, hawana hata maana kama mkia wa mbuzi. Tukaishia pale pale. Basi sasa mimi pale nikawa sina tena ile yani hamu ya kuja kanisani, imeshakata kabisa. Nikishafikiria kule nimekataliwa sina pesa, huku nimekataliwa sina pesa. Je, huku ninakoenda ambao naambiwa naenda kwa nabii, huyu nabii kama nabii kwa mtu kama mimi, tena nimevaa sina hata kiatu, nimevaa malapa ya kijani, atanisamini? Nilijiuliza siku na nikamwambia Sara, nivae nguo gani? Nivae hapa mama, jamani, nivae hapa. Basi mama vai hapa. Kavaa. Tukaondoka. Tumekuja kweli, tukashuka hapo stendi. Bahati mbaya tukapotea. Tukashuka na barabara chini, tukafuata kibao. Kufika mbele tukaambiwa sio huku jamani, twendeni wapeleke. Tukauliza, tukaambiwa twendeni wapeleke. Ile kitendo tunageuza hivi, hata hatujatembea hatua mbili.
Harriet akaanguka.
Kwa nini ulianguka?
Wakati nilipokuwa nimeshuka pale tunaenda kule, wakati sasa ndo tunarudi ambapo nilikuwa najua tunarudi huku, pale pale malaika wakaanza kunizuia kule kule njiani. Lakini ile nitumie ujanja niweze kufika hapa, nilijitahidi na nikaweza nikafika.
Yeah. Kwa nini uliambiwa twende Moshono kwa nabii ukasema twende
Unajua ile ilikuwa ni kama njia ya kufanya ili tuweze kuingia mahali hapa. Kwa hiyo ukishafanya njia, ukitengeneza njia na njia ikakaa vizuri, ukaweza kupita, lazima ufurahi.
kuingia hapa?
Kwa hiyo nilisema asante Yesu, maana Yesu wako wengi.
Wako wengi. Ulikuwa unamaanisha Yesu wa mbinguni au Yesu yupi?
Kuna Yesu hata wa duniani, hawa watu ambao tunawataja, na kuna Yesu ambao tunawataja sisi kule kuzimu.
Ehe.
Kwa hiyo nilikuwa namaanisha yule Yesu ambaye tunamtaja kule kuzimu,
Umemshukuru. Kwa nini ulimshukuru?
kwa sababu pia alitenda kwa jinsi nilivyomuomba mimi ili niweze kufika mahali hapa.
Na lengo la kufika hapa ilikuwa ni nini?
Lengo la kufika hapa ilikuwa ni kuja kumuona Nabii Hebron.
Kuniua mimi. Kwa nini?
Kwa sababu katika watumishi wote walioko mahali hapa, wewe ndio ambaye ulikuwa unasema kweli ya Mungu na unawaambia watu kweli, na wakifuata ile kweli. Hasa sisi kule unakuta tunatukia na tunaumia, na kuna ambao wengine wenzetu walishatolewa kupitia wewe, ndio maana tukaamua sasa kuja kukueleza.
Kumaliza.
Sasa baada ya mimi kushukuru na kusema asante Yesu, ndio tulipofika hapa nikaanza kuzuiwa na malaika kuanzia kule, lakini niliingia kwa sababu nilikuwa na pia na mimi na uwezo, nilishajipanga. Nilipofika hapa ilikuwa ni muda wa kutoka kweli, mbele walikuwa wanapakwa mafuta, nikafika kwa sababu ninajua na pia kweli Mungu ni wa ajabu, kwa sababu Mungu anataka kwanza amuone shetani kwamba anaweza, alafu na yeye ndo haje amuonyeshe, amdhihirishie kwamba na mimi nina nguvu zaidi yako. Nilifika nikapakwa mafuta, lakini yalikuwa ni kidogo kwa sababu nilikuwa sio mimi pale, nilishaacha kitu kingine kwa sababu nilijua kinachoendelea kutendeka. Kile kitu kikabaki hapo kama dakika 5, akainuka akarudi akaenda kukaa. Lakini nilikuwa madhumuni yangu ni kuja kummaliza. Nilikaa baada ya miezi miwili ndo ikaja kufumuka, maana nilikuwa nikifanyia operation karibu na figo. Sehemu hiyo nilikuwa nikiwekewa nguvu zangu. Wakati ambapo tulikuwa tumeweka kikao ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa 9 2015 cha kuja kumuua Nabii Hebron, ambayo ilikuwa tunakuja kumuua tarehe 1 mwezi wa 9 2016
Ambayo imeshapita sasa.
ambayo imeshapita. Nilikaa pale na nilikuwa nimekaa wakati baba anaongea, akawa anaonyeshwa. Alivyoonyeshwa akaongea ile sehemu. Alivyoongea nikawa natafuta jinsi ya kumfunga anyamaze ili asiweze kuongea kuhusu mambo yangu, lakini nilishindwa. Ndio hapo nikajulikana mimi ni nani. Nilikuwa ni nani. Na ndio.
Ukajulikana wewe ni nani?
Na nilipojulikana kuwa ni nani, sasa nikaona nianze kuingia katika ulimwengu sasa wa kiroho, kwa sababu nilimshindwa. Sasa nikawa nakuja kimwili kabisa.
Ehe. Kaja kimwili kabisa. Kimwili kabisa ulikuwa unataka kufanya nini?
Kimwili kabisa nilikuwa nataka sasa, kama nilishindwa kote, nilikuwa nataka hata nimnyonge, nimmalize hapo hapo, niondoke, ndio kilichokuwa kimebaki. Lakini nilishindwa. Nikaona yote tumeshindwa, nikasema kwamba nitampa shilingi milioni 500 ambayo hata kama atakubali kuiacha kusema kweli tutampa hiyo fedha, lakini ikashindikana tena. Kwa hiyo tulivyoona limeshindikana ile, tukaendelea kupambana, lakini tulikuja tukashindwa tu. Baada ya kujulikana kwamba nilikuwa vile, lakini hapo nyuma wakati tulivyoamua tumuue Nabii Hebron, kwanza walikuja watu wengi kushtaki, maana nilikuwa ni malkia wa mabahari yote. Kwa hiyo wakaanza kuja watu wakubwa kwanza kushtaki, maana kuna viongozi wa dini ambao wapo, kuna hao wachawi wadogo wadogo, kuna waganga, kuna watu wakubwa, kuna manabii pia ambao wana uwezo wa kuja kushtaki kwetu, na taarifa zikaletwa.
Wakubwa wapi? Wanashtaki wanapitia wapi?
Pale pale katika maji huwa kuna vitu huwa wanafanya, ndo wanaandika katika karatasi, ile karatasi inatupa katika maji, yale mashtaka yanakuja kwetu. Lakini kwanza anaanza kwa hawa majini wadogo wadogo, yakishatoka katika hivi vitengo vidogo inaingia kwa Omari ambaye ni Jini mkubwa anayejulikana. Akishindwa Omari kufanya ile kazi, anamhamishia Yasini. Akishindwa wanashirikiana naye wote wawili.
Jini Yasini.
Wakishindwa wote wawili, ikitoka pale ndo inakuja katika sehemu yangu sasa mimi. Ambao baada ya kuja kwangu sikufanya kitu kwanza, nikapeleka ile barua, ikaenda ikawa inasomwa kwa shetani mwenyewe.
Ulipeleka kwa nani? Baraza la shetani.
Ikawa inasomwa pale na anatafutwa mtu ambaye atakayeweza kuja kumuua Nabii Hebron, kwa sababu watu waliotumwa wote hawako tena kule, walikuja wakageuka wakamgeukia Mungu. Sasa wanamtafuta mwingine ambaye ataweza kuja kumuua Nabii Hebron. Lakini kwa sababu mimi pia tuliandaliwa, kwa sababu shetani pia anajua kitakachokuja kutokea mbele, pia tuliandaliwa. Nikachaguliwa mimi na nikawekwa ili nije nimuue Nabii Hebron. Hapo sasa ndo tukakaa kikao ambao ndo tarehe 30 mwezi wa 9 2015. Tulivyokaa katika kile kikao tukaongea, ambayo sasa ndo nikatakiwa nije kanisani. Lakini kwa hapo wakati wa kuja tukawa tunatumia technique za kufanya tuweze kuingia mahali hapo. Ndo tukaja tukapata njia na tukaingia.
Unasema kwamba mpaka umekuja wewe, na wewe ni mtu, ulikuwa mtu mkubwa sana. Kuna mashtaka ulikuwa unayapokewa.
Ndio.
Umesema ni wachawi.
Ndio. Kuna waganga, kuna wachungaji, kuna manabii pia, kuna viongozi pia wakubwa hata wa nchi wengine wanaoleta mashtaka hayo.
Mbali mbali.
Ndio.
Kwa nini walikuwa wanakuja kushtaki? Kwa nini mimi nafanya nini?
Kwa pale
Kwa nini walikuwa wananishtaki?
kwa sababu ya kukushtaki kwanza, ulikuwa unawaharibia pia kazi zao, maana kila utakachokisema kinatokea, na kama ni wao wako katika uongozi huo vinaharibika. Wengine ulikuwa unaharibia vitu vyao, kama waganga ni nguvu zao ulikuwa unaharibia. Kwa hiyo wakawa wakija wenyewe wanakushindwa, wanaandika tena waje washtaki katika sheria na serikali.
Mbona mimi nakaa kanisani wakati siendi kwao huko na kaa zangu wala siwafuati?
Unajua kuna mapigano ya ulimwengu wa roho.
Kwa hiyo naelewa sasa.
Pale utakapokuwa ukiomba hapa, ukiongea labda tunapiga sehemu fulani, tunapiga watu fulani, inatokea wao wanakuwa wanapigwa na wanaumia au vitu vyao vyote vinaharibika. Hiyo ndio ilisababisha kwamba wao wajue waje washtaki kule katika serikali ile ya kule ili tujue tunafanya nini.
Lakini kwani mimi kama nimeitwa na Mungu, si kazi yangu kuharibu kazi za shetani? Wao walitaka niwachekee?
Unajua pia shetani pia na yeye anataka aonekane kwamba na yeye ana nguvu na anaweza.
Aha.
Kwa hiyo mwenyewe alitaka kuzuia, maana wapo ambao waliweza kuwazuia, wengine wanapewa pesa, wanafanya jinsi wanavyofuata, lakini kuna wengine hata kwa mawazo tu anawazuia, hata kama wanaijua ile kweli ya Mungu, walipata neema ya kujua kweli ya Mungu, hata kwa mawazo anawafanya, watafanya tu dhambi ambayo itawafanya waache kweli ya Mungu, wafate jinsi shetani anavyotaka yeye mwenyewe.
Jinsi shetani wafanye wenyewe. Aha. Kwa hiyo baada ya mashtaka wote wakashindwa.
Ndio.
Aha. Baada ya kushindwa sasa wanasemaje? Maana si ulikuwa unaongea nao watu wako.
Baada ya kushindwa sasa ndo wakaleta ambao walileta Omari na Yasin, walivoleta katika serikali yangu ambao ndo ilileta kwangu.
Na nataka kujua huyu Omari, jini Omari ni jini anakaa huko kuzimu, atoki huko duniani. Na Yasini.
Ndio.
Si vijini jini mnaviona hapa.
Wakaleta, walivoleta, walivyofikisha katika nani yangu, ndo sasa kwa sababu mimi siwezi nikachukua kitu tu nikakifanyia kazi, nikaamua kupeleka katika serikali ya kule kubwa, tukakaa katika kikao, ndo ikapangwa jinsi ya kufanya.
Aha. Sasa serikali ya kuzimu imeshindwa.
Ndio.
Nani tena ataweza? Kwa hiyo Yesu ni mwamba.
Sasa na pia kuna watumishi ambao tunakuwaga nao kule ambao wako katika nchi zote duniani kote ambao wanatumika huwa pamoja na sisi, lakini kwa duniani wanahubiri neno la Mungu. Lakini katika wao kuhubiri vitu ambavyo wanavisema wanakuwa na vitego pia, kwa sababu wao pia sio kwamba tu wakihubiri, pia wanafanya kama biashara.
Akija mtu ana magari mengi, ana nyumba nyingi, ni mtu mwenye hela sana, yule anakuwa na kitengo chake cha kukaa. Ambao hamna hela mtakaa nyuma. Na katika zile baraka atakazozigawa, nyie ambao mlikuwa ni maskini, kama mna baraka, mna nyota nzuri na mna baraka nzuri, zile zinatolewa kule kwenu, wao ndo wanafanya kupewa bila waumini kujijua.
Mm. Mhm.
Na kuna vitu vingi sana wanapewa kwa sababu hata wao huwa wanatoa sacrifice. Kwa hiyo wakitoa wanakuwa wanapewa ndege, nyumba, magari, yaani wanakuwa ni watu wakubwa sana na matajiri. Na mtumishi kama watumishi hao ukitaka kuwajua, mara nyingi huwezi ukajikuta umekaa nao sehemu moja ukiwa unaongea nao. Mara nyingi sana hawawezi kukaa na watu, lazima wawe na mabodyguard wa kusimamia.
Mhm.
Hawataki kabisa kukutana na watu, kuongea na watu, yani hata wakati wakiombea watu huwa wanasimama mbali sana na watu.
Wanasimama mbali na watu.
Ndio.
Ehe.
Ndo wakati wakisimama vile wanajua kuna vitu wanavifanya. Maana mtu unaweza ukafika pale amesimama labda karibu yako ukafanya kitu chochote ambacho kinachoweza kumharibia vitu vyake akajulikana. Ndio maana wanapenda sana kukaa mbali na watu. Na kuna watumishi wengine ambao hata ukimsogelea we mwenyewe una uwezo wa kufa kabisa.
Kabisa.
Na akiulizwa anasema ni nguvu za Mungu.
Kwa nini anakufa? Unakufa kabisa.
Unakufa kabisa.
Ehe. Kwa nini unakufa ukimsogelea?
Wanakuwa wamewekewa nguvu fulani, yani kunakuwa na kitu hatakiwi kukutana na mtu yoyote wakati akiwa pale madhabahuni, ni maagano.
Ni maagano. Mhm.
Ndio maana ile nguvu anakuwa nayo, unaweza ukafika wewe mwenyewe labda unataka umshike, maana watu sasa wanafanya ile mtumishi akisema labda kitu fulani na hivi na hivi, mtu kwa ajili ya kumshukuru, kwa sababu watu wameshatekwa, anainuka, labda kuna wale wanaosema wanaenda kumpa hela. Kwa hiyo kabla hujamfikia yule mtu unakuta labda hata kama